Waraibu wa shisha mambo yaliwageukia kichwa ng'omba iliyoendeshwa na shirika la kupambana na mihadarati nchini NACADA kwa ushirikiano na polisi.
We got information that there's this joint here that was selling shisha. As you know very well, shisha has been banned since 2017. And upon accessing the premise, we were able to apprehend 38 suspects, including the proprietor and the manager.
Vibanda na nyumba zilizofanywa mangweni ya shisha na vileo vingine vikivamiwa na maafisa wa NACADA kwenye msako mkali uliofanywa. Biashara hii imenawiri kinyume cha sheria, kwani wengine hawana vibali kutoka kwa halmashauri husika vya kuendelea na biashara hiyo.
We are able to collect over 47 shisha gongs. We were able to get over 700 shisha ingredients, which we will subject to an assessment at the government chemist to verify the actual contents of that shisha ingredients. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law.
Afisa mkuu mtendaji wa NACADA Anthony Omerikwa amesema wataendelea kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha dawa za kulevya sio tisho tena kwa vijana ambao ni waraibu wakuu.
As a multi-agency led by NACADA, we will not relent in our effort to ensure that the law is fully complied with. In fact, we will up our efforts to ensure that alcohol and drug abuse is diminished to the extent that it's no longer a threat to our society.
Washukiwa walionaswa watarajiwa kufikishwa kotini baadaye wiki hii. Alois Michael, KTN News, Nairobi.